Majina naitwa Mwalimu Aneth Mthala Mkini, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Itunduma, kata ya Mtwango, halmashauri ya wilaya ya Njombe vijijini, mkoa wa Njombe. Ningependa nielezee namna ambavyo tunaweza tukafanya uhamisho kwa mwanafunzi anapotoka shuleni kwangu kwenda shule nyingine. Kwanza kabisa naingia kwenye Chrome, Google Chrome. Baada ya hapo nitaandika prem.necta.go.tz. Baada ya hapo itaniletea username, nitaingiza namba ya shule inayotumika, lakini baada ya hapo itanitaka kuingiza password. Nitaingiza password tunayoitumia kama shule. Baada ya hapo nitaingia. Ikishafunguka nitatafuta darasa la mtoto ambaye ninataka kumhamisha. Kwa mfano labda ninachukua kwamba mtoto ninayetaka kumhamisha ni darasa la pili. Nitafungua, nitatafuta peji ambayo mtoto huyo anapatikana. Nikishampata nitaenda kwenye kipengele cha hamisha baada ya ule ukurasa kuwa umefunguka. Kwa hiyo nikishaingia kwenye kile kipengele cha hamisha, itaniletea neno una uhakika unataka kumhamisha mtoto fulani kwenda shule fulani? Basi baada ya hapo nitasema ndio. Nikishabonyeza pale itaniletea, nasubiria hapa ifunguke. Baada ya kuwa nimebonyeza, network yangu hapa inasumbua, lakini itaniletea mkoa. Ikishaniletea mkoa, nitachagua mkoa, ni mikoa, kwa sababu itakuja mikoa yote, nitachagua mkoa ambao ninataka kumpeleka mtoto. Baada ya kupata ule mkoa, nitachagua halmashauri anayotakiwa kwenda, nitachagua ile halmashauri. Baada ya kuchagua ile halmashauri, itaniletea shule ambazo zipo katika ile halmashauri husika. Baada ya hapo nitaselect ile shule ambayo mtoto anakwenda. Basi baada ya hapo nafikiri nitakuwa nimeshakamilisha. Lakini nikirudi kule mwanzo itaniletea kipengele ambacho kinasema kwenye jina lake pale kwamba tengua uhamisho. Kama labda nimekosea kwamba nilikuwa sitaki kumhamisha yule mtoto, basi nitatengua. Lakini kama sivyo, basi ninaacha mpaka atakapopokelewa na halmashauri na kumposti kule kwenye shule ambayo anatakiwa kwenda. Asante.
Je, kuna sehemu ya kuweka tabia ya mwanafunzi?
Hapana, hakuna sehemu hiyo ya kuweka tabia ya mwanafunzi, haipo. Ndio.